Ulishafikiri huyu ni kiumbe wa namna gani? Na je, mbele zake Henoko kulikuwa na jambo lisilowezekana? Je, kwa Henoko angepeleka mtu aliyekufa angeendelea kufa au angefufuka? Haleluya. Hivi ni viumbe vinaitwa wanadamu. Alitembea na Mungu, Mungu akaamua kumchukua mzima mzima. Haleluya. Tunamwabudu Mungu katika nyakati ambazo watu hawataki kuwa wapya na kutembea na Mungu ndani yao. Hivyo hawajijui. Sikiza nikwambie, Mungu yuko kila mahali, lakini Mungu hayuko kwa kila mtu. Yuko kwa wachache sana. Na hawa wachache ni wale waliotubu na kunyenyekea na kukubali kukaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Yuko kwa kila mahali, lakini hayuko kwa kila mtu. Haleluya. Hayuko. Biblia inaniambia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5, haleluya, sura ya 4 mstari wa 20, anasema hivi: ufalme wa Mungu haupo katika maneno bali katika nini? Nguvu. Haleluya. Ufalme ni nguvu. Ufalme wa Mungu haupo katika maneno maneno. Upo katika nini? Nguvu, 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 nguvu. Hello? Utamdhihirisha Mungu wako, utamdhibitisha Mungu kwa nguvu. Naomba nisome hilo neno.
Wakorintho wa pili
Sura ya 4 mstari wa 20. Au ni sura ya 5?
sura ya 4 ina mwisho mstari wa 18.
Sura ya 5 mstari wa 20.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu anaongea akiwasihi watu kutumia vinywa nini? Vyetu. Ina maana vinywa vyetu vina Mungu ndani yake. Haleluya. Vina Mungu ndani. Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: ikiwa Roho wa Mungu, yule Roho aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu, anakaa ndani yenu, huyo Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa nini? Ya huyo Roho anayekaa ndani yenu. Haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu, wakati wa ushamba umekwisha eti. Hello. Wakati wa kuwa unawangiwa wangiwa asubuhi unaamka, mgongo imeisha. Hello, hichi ni kizazi ambacho kiko tofauti sana. Hello. Naomba unisomee kitabu cha Ufunuo, narudia ile andiko. Sura ya 11 mstari wa 5. Haleluya. Angalia, sisi sio kizazi cha kawaida. Mwambie mwenzako, mimi sio yule. Mimi sio yule. Hello. Kama wa zamani alikuwa ni wa kuoneonewa kauzu fulani hivi, huyu ni mwingine tofauti kabisa. Haleluya.
Ufunuo sura ya 11 mstari wa 5. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa.
Mtu, haleluya. Mtu akitaka kufanya nini?
Kuwadhuru.
Kuwazuru. Mtu akitaka kufanyaje?
Kuwadhuru.
Kuwadhuru. Mtu akitaka kuwaua, mtu akitaka kuwaroga, mtu akiwaendea kwa waganga, Biblia inasema moto utatoka katika vinywa vyenu na kwenda kuangamiza maadui zenu. Kuanzia leo moto uanze kukutoka katika kinywa chako na kumteketeza mchawi wako kwa jina la Yesu Kristo. Moto unatoka katika vinywa. Tatizo la watu, watu hawatoi moto. Naomba soma, maliza hilo fungu.
Moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo ipasavyo kuuawa.
Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lako wewe, inawezekana hauna moto unaokutoka ndani yako. Haleluya. Biblia inasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, haleluya, amekuwa kiumbe nini? Kipya. Biblia inasema Yesu anakuja anaweka makao ndani ya huyo mtu, anakuwa sio yeye tena anaishi, bali Kristo ndani yake. Haleluya. Roho wa Kristo anakaa ndani yenu. Halafu jiulize, mtu kama huyo atakuwa anaongea maneno ya aina gani? Lazima anaongea moto, anaongea moto. Ndio maana anasema hivi, na mtu akitaka kuwadhuru, mtu akitaka kuwaua, moto unatoka katika vinywa vyao, unaenda kuwala adui zao, na hivyo ndivyo adui zao watakapoenda kuuawa. Leo ninatabiri kwa jina la Yesu, kila adui aliyejipanga kukudhuru, huu moto kwa damu ya Yesu, uende ukamdhuru kwa damu ya Yesu, uende ukamwangamiza kwa damu ya Yesu. Haijalishi ni mchawi, haijalishi ni mtu aina gani, lakini naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto aliyeroga kipato chako.